Mwaka huu unaoanza ligi ya 26 27 lazima tuwe mabingwa kwa njia yoyote ile.
Yes bwana, inakuwaje? Mambo ni mengi, muda ni mchache na moto inaendelea kuungua. Of course, siku ya leo imeweza kutawaliwa kinoma noma na kocha Julio ambaye ameweza kutrend kutokana na zile clip ambazo zinasambaa kutokana na kile ambacho anakizungumza. Moja kati ya vitu ambavyo amevigusia ni kwamba kuelekea msimu ujao, basi atahakikisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinapata ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Yaani kwa namna yoyote ile lazima kikosi cha Simba kipate ubingwa msimu unaofuata. Lakini pia ameweza kuomba mpaka kadi ya wanachama kwamba atafutiwe kadi ya Simba na awe rasmi kabisa mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia hajaishia hapo, amecement kwa kukumbushia baadhi ya matukio mbalimbali ambayo amewahi kuyafanya ili kuhakikisha timu ya Simba inapata ushindi. So kuna namna ameweza kuzua gumzo na watu wakijiuliza kama atakuja kupata timu nyingine ya kuweza kuifundisha kutokana na hichi ambacho anakizungumza. Kumbuka ametoka kutemwa na kikosi cha Mashujaa, amekuwa na kauli fulani hivi nyingi nyingi, kauli fulani hivi za kumake headline. Yani tunaweza kumuita kama ni Jose Mourinho wa Bongo, yani ni mtu ambaye anajua kutengeneza headline sana kutokana na kile ambacho amekuwa kikizungumza. So kauli zake hizi kuna namna watu wengi wanazitafsiri kama huenda ndio ikawa mwisho wa yeye kuweza kupata timu ya kuifundisha kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Huwezi kuniambia kocha unajinasibu kabisa wewe ni kocha ambaye umewahi kuipatia Simba matokeo alafu upate timu ambayo inashiriki ligi kuu, alafu kipindi ambapo utakutana na Simba lazima tu kutakuwa na mawazo kwamba na wewe pia utaendelea kuichangia Simba alama ili iweze kupata ubingwa kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. So kuna namna kauli zake zinaendelea kumweka mashakani na huenda asipate tena timu ya kuweza kuinoa kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, labda championship huko akapambane na timu za ligi daraja la kwanza, la pili na la tatu, lakini kwenye ligi kuu kuna namna timu ambayo itampa ujira wa kuweza kuinoa wakati ambao wameshajitanabaisha kujiweka wazi kwamba ni shabiki kindakindaki wa Simba, anataka mpaka kadi ya wanachama ya Simba, basi ukimpa kazi kuna namna itakuwa huna utimamu wa akili, hata kama ni mapenzi, lakini kuna namna pia ili kuweza kuendeleza kari yako inabidi uweze kubalance vitu kama hivyo. Hata kama umewahi kuitumikia hiyo timu, basi kuna namna pia unatakiwa ubalance vitu vyako na ujue ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukahandle issue ngumu au moment ngumu ambazo utakuja kukutana nazo, kwa kuwa pia labda yeye ameshamaliza, hatuwezi kumjaji hivyo, anaona kabisa hana nafasi tena ya kuweza kuinoa timu nyingine ya ligi kuu. Lakini pia wengi wanaanza kuhusisha kwamba kama atapewa timu ya ligi kuu huenda zile issue za mkono fulani hivyo kuweza bwana fanya chochote kitu tuweze kuondoka na alama tatu hapo, mambo mengine yaendelee. So hizo ndo trending ambazo zinazunguka sasa hivi. Ngoja tuone kitu gani ambacho kitaendelea. Ndio pia tumekuwa tukiona shirikisho la mpira wa miguu Tanzania likidai kwamba, likieleza kwamba kama una tetesi au una taarifa yoyote kuhusiana na issue ya upangaji wa matokeo ama rushwa uweze kuripoti. Ngoja tuone kama kuna issue itakuwa zimeripotiwa ama la. Though pia hawajawahi kuja na recap ya kuelezea kama kuna watu ambao wamewahi kutuhumiwa au kushutumiwa na makosa au kesi za upangaji wa matokeo ama rushwa kwenye mpira wa miguu. Ngoja tuone kocha Julio ataishia wapi na ni kitu gani ambacho kitaendelea. Though pia tumeona yani maoni mengi sana yamekuwa ni negative na kile ambacho ameweza kukizungumzia.